Kadhalika katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo wa Qur'an ni kwamba yule mwenye neema anatakiwa afanye bidii ma amkan, kiasi na kiwango ambacho kinawezekana, an yastura ma yukhafu alayhi, ajaribu kustiri na kuficha kile ambacho kinahofiwa huenda kikasibiwa na jicho. Kwa maana ya kwamba usiwe ni mwenye kujionesha onesha na yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha kwayo. Maana huko nje kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama katuambia kwamba ni haki, nalo ni jicho. Wa ma'al asaf shadid, generation hizi ambazo zinakuja sasa hivi imeingia katika mitindo hii ya kuiga mambo ambayo wanayafanya wasiokuwa Waislamu huko kwengine, mitindo na ada ya kuonesha kila mtu alichonacho, kila anachokifanya, kila alichokiona, kila alichokinunua kinawekwa katika macho ya watu kionekane. Sasa mtu mwenyewe anajitafutia balaa sampuli hii, yeye mwenyewe anaalika watu wenye macho mbalimbali wayaangalie. Wama adrak, kitu gani kinakujulisha? Huenda ikawa miongoni na baadhi ya wale wanaotizama ni watu ambao neema ile ameitamani akaikosa, jicho lake likawa ni haq, kama qala Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale unaona mtu akila chakula aweka kwenye picha, amekwenda pahali aweka kwenye picha, amevaa nguo aweka kwenye picha, siku ya pili mgonjwa, siku ya tatu tumbo, siku nyingine ameathirika hivi, siku nyingine. Hata wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha kwa neema za ndoa, wanaweka sampuli mbalimbali ya neema ile ya ndoa kuwaonesha watu mambo yanayojiri baina yake yeye na ahli yake yanayotakiwa yabakie nyumbani peke yake, yanaalikwa kwa ulimwengu mzima watu wayaone. Ndipo baadaye unaweza kuona baada ya siku moja mbili, jamaa talaka imepita. Wewe unastajabu, vipi, inkwaje, imekwendaje? Jana na juzi wa kila mmoja ameona. Wal ainu haq, kama qala al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kaangalia mtu pale ambaye neema ile labda kaitamani, hana neema ya watoto, hana. Wewe ukaweka watoto wako pale kila siku, mtoto huyu, mtoto huyu, mtoto huyu. Hadhi neema min Allah azza wa jalla, yukhafu alaiha hadhihi neema, wala faidata min nashriha linnas, wala hamna faida yote ya kuwajulisha watu neema hii ya Allah jalla jalaluhu. Ndipo pale mara huyu mtoto mgonjwa, mara mtoto huyu kadhaa, au mwingine amefariki, wa ahlu majarra. Wallahu almusta'an. Nabiyullah Yaqub alayhi salam alipowatuma watoto wake, watoto wa kiume ambao walikuwa ni wengi, ambayo katika hali wakati huo katika historia hayakuwa ni mambo ya kawaida. Allah jalla jalalu amruzuku mtu watoto wa kiume 10 na shabab fi unfuani shababihim, vijana walio barobaro wana nguvu, 10 na timu nzima hiyo. Nabii Yaqub khafa alayhi salam, akawaambia ya baniya la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Mnapoingia Misri muingie katika milango mbalimbali. Ulama tafsir wanasema khafa alaihim al'ain, aliogopea isije jamaa wakawaona wanaingia familia ndugu pamoja 10 na mashabab, kila moja na jicho lake. Kawaambia wama ughni ankum min Allahi min shay inil hukmu illa lillah. Hayo ni mambo tu yako katika nafsi yangu, lakini kama kuna hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala itapita, itabidi ipite.